Habari gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nandy pamoja na Billnass. Nandy ameweza kuposti video hii hapo ambayo tunaendelea kuitazama hapo wakiwa wanasherehekea miaka miwili ya ndoa yao. Nandy bana, kwenye sherehe hii ya miaka miwili ameweza kumwahidi mume wake Billnass kwamba atamzalia watoto 10. Je, wewe mpenzi wako amekuahidi atakuzalia watoto wangapi? Nandy yeye amemwahidi mpenzi wake kwamba atamzalia watoto 10. Baada ya kuposti video hiyo aliweza kuandika ujumbe huu hapa ambao alianza kwa kusema kwamba mume wangu, miaka miwili ya ndoa yetu imekuwa fundisho kubwa kwangu kujua upendo ni kitu muhimu sana. Uwepo wako umerahisisha maisha yangu na ya kipenzi chako Naya. Jua tu tunakupenda sana. Nachokuomba, najua wanaume mmeumbiwa kupepesa macho. Japo sio mwanaume wangu wewe. Joki, popote uendapo, chochote ufanyacho, jua una watu wanakupenda na kukuhitaji sana. Kuyashinda majaribu non days ni rahisi sababu kila kitu kishapitwa na wakati, na wakati wenyewe ndo huu sasa. Kuonyesha mfano na kuwa mifano bora kwa watu wenye mapenzi ya kweli. Kuwa vijana wakiamua inawezekana. Mungu wangu atulinde, nitimize ahadi yangu ya watoto 10. Nakupenda sana Billnass. Happy anniversary my love. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Nandy kwenda kwa mpenzi wake au mume wake kipenzi Billnass. Moja kati ya ujumbe safi kabisa wakiendelea kusherehekea miaka miwili ya ndoa yao. Nandy ameendelea kumwahidi na kudai ya kwamba atamzalia watoto 10. Oh, kitendo ambacho leo hakika kinafurahisha sana. Wewe mpenzi wako, mume wako, mmeahidiana mtazaliana watoto wangapi? Lakini hapa namuona Faima anasema kwamba hongera sana, Mungu azidi kuwavusha. Hongera sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwavusha. Lakini huyu hapa ni Abichami akasema kwamba happy anniversary sister, akaweka emoji za makopakopa. Lakini anti wa Ezekiel akasema, akaweka emoji za makopakopa. Liliomi akasema congratulations, happy anniversary, akaweka emoji za fire. Lakini Juma Lokole aliweka emoji za makopakopa za ndani, akasema kwamba za ndani kabisa. Oh, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo tumeamshwa na matukio ya wahusika tu jamani, Paula kule huku Nandy, mtatuua jamani. Lakini huyu hapa ni Mashalove akamtagi Nandy, akamtagi Billnass, akaweka emoji za makopakopa. Huyu aliweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba hongera sana, mko wachache sana wenye uthubutu wa namna hii. Yani ni watu wachache sana wenye uthubutu wa namna hii, akaweka emoji za kuwapigia makofi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huku Paula huku Nandy, jamani leo huku ni pamoto, Mungu awabariki sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Jehova, happy anniversary guys, God is a good, God is a good. Akamtagi Nandy, akamtagi Billnass, my blood. Lakini mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huku leo unaposti sana mahusiano. Du, leo ni siku ya mahusiano duniani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna muda natamani nipendwe hivi, lakini sijawahi kumpata anayeweza kunipenda kiasi hiki. Kwamba kuna wakati na nyakati anatamani sana na yeye apendwe hivi, lakini hajampata anayeweza kumpenda kiasi hiki. Do, moja kati ya komenti mdau akitoa ya moyoni kwamba kuna nyakati anatamani na yeye apendwe hivi kama Nandy au Billnass anavyompenda Nandy au Nandy anavyompenda Billnass, lakini hajapata bahati hiyo ya kumpata mtu wa namna hiyo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.